Kwa majina naitwa Winifrida Steven Mrema, ni afisa madini mkazi Kahama, na asubuhi ya leo nimewaita kuwapa taarifa fupi ya zoezi ambayo tulilifanya tarehe 24 mwezi wa 7 hadi tarehe 25 mwezi wa 7, zoezi la ukaguzi maalum katika eneo la Mwime, ambapo lengo lilikuwa ni kufanya uhakiki wa mnyororo wa biashara ya madini kutoka kwenye maeneo ya mialo mpaka kwenye vituo vyetu vya masoko ya madini ili kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini, kutoa elimu ya matumizi sahihi ya ujazaji wa fomu za uzalishaji, usafirishaji wa madini kwenda sokoni kutoka kwa wachimbaji na kutoka kwenye hiyo mialo, na pia kubaini mialo isiyo rasmi, mialo mbulaja inajulikana hivyo, kwa lengo ya kuirasmisha. Mambo yaliyobainika wakati wa ukaguzi ni kwamba tuligundua kwamba baadhi ya wachimbaji sio waaminifu, kwa maana kwamba wanafanya biashara nje ya mfumo wa masoko yetu. Pia wapo wachimbaji ambao wananunua madini kwenye mialo na wakiwa kwenye mialo wanagoma kutoa taarifa sahihi zijazwe kwenye fomu zetu za mialo, kinyume na kifungu cha sheria ya madini namba 27C na miongozo ya uendeshaji wa masoko. Wapo wenye mialo ambao wanakuwa na mizani ambayo haijafanyiwa uhakiki na taasisi ya mamlaka ya vipimo ili kuhakikisha kwamba mizani hiyo inafanya vipimo vyake kwa usahihi. Na wapo wenye mialo ambao hawataki kuandika kumbukumbu za uzalishaji kwenye rejista buku tulizowapatia. Tumekuwa na mafanikio makubwa ya zoezi hili, ambapo mafanikio ambayo ni ya moja kwa moja yaliyoonekana ni kuongezeka kwa kiasi cha dhahabu kilichowasilishwa kwenye masoko yetu, hususan soko kuu la madini Kahama, kutoka kwenye vyanzo hivi vya mialo. Katika hizo siku mbili tumeweza kupelekea kukusanya kiasi cha dhahabu kilo 6.4, tofauti na miezi miwili ya nyuma, kwa maana mwezi wa 6 tulikusanya tu kilo 5.1 na mwezi wa 5 tulikusanya kilo 5.2. Kwa hiyo utaona hilo ongezeko la kilo 1.4 limefanyika baada ya kusimamia zoezi hili kwa siku mbili. Fanikio lingine tumeweza kuwakamata washukiwa wanaoratibu hizi biashara nje ya masoko 8 ambao kwa sasa wako chini ya mamlaka za usalama kwa maana ya polisi, chini ya usimamizi wa kikundi chetu kile cha kusimamia masuala ya utoroshaji task force, ambapo wanaendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaenda kutupelekea kuwakamata watu zaidi wanaojihusisha na biashara hizi kinyume cha taratibu. Tumeweza kukamata vipande kadhaa vya dhahabu vyenye ukubwa mbalimbali, lakini kwa jumla yake vina uzito wa gramu 45.35, na pia na fedha taslimu ambazo tuliziwakuta kwa hawa washukiwa wanaofanya biashara nje ya masoko shilingi milioni 3.57 ambazo zinazotumika kununua dhahabu nje ya utaratibu wa soko. Na sheria ya madini imeelekeza wazi wazi tunapokamata madini na kutokana na vitendo hivyo haramu vya ufanyaji wa biashara nje ya masoko, tunatakiwa kutaifisha kwa manufaa ya nchi. Taratibu zao za biashara ya madini kama ambavyo sheria ya madini na kanuni zake inavyoelekeza, wafanye biashara kwa mujibu wa sheria, wafanye biashara kwa ndani ya masoko kwa watu stahiki wenye leseni za biashara kwa maana ya broker na dealers wetu. Yaani zoezi hili lilifanyika kuleta hamasa kwa watu kwamba wafanye kazi kwa kuzingatia taratibu zilizopo, na kwa wale wote ambao watakiuka taratibu zilizopo, serikali iko macho. Kuja kwenye shughuli za madini ya dhahabu. Madini ya dhahabu mnyororo wake ni mrefu kidogo, kutoka kwenye uchimbaji mpaka tunapopata kuzalisha dhahabu yenyewe na kuifikisha kwenye masoko ni mnyororo mrefu kidogo. Kwa hiyo sio rahisi sana kusema utayawekea ukuta maeneo yote yanayohusika na uzalishaji wa madini. Tunacho focus zaidi watu wa Tume ya Madini ni kuibadilisha ile mindset ya wadau wetu na kuona kwamba ni sahihi wao kuwajibika na kufanya shughuli zao Kwa mujibu wa sheria ya madini, kanuni na taratibu zilizopo, kuleta ile hamasa na kuwajengea uwezo kwa maana ya uelewa, kutoa elimu ili kila mtu anapofanya shughuli zake za madini aone kwamba anahitaji kulipa kodi stahiki, anahitaji kufanya biashara katika mfumo wa masoko, anahitaji kuwa na leseni stahiki, ama ni ya uchimbaji ama ni ya biashara ya madini mdogo ama leseni kubwa ya biashara madini kwa maana ya dila. Hicho ambacho ndicho ambacho tumefocus zaidi, kubadilisha ile mindset ya utoroshaji. Asante. Napenda tu kuwaeleza wadau wetu wachimbaji na wafanyabiashara wa madini, operesheni hii ya kaguzi za kushtukiza ni endelevu na sio tu tumeifanya Mwime tumemaliza, tutapita maeneo yote ambayo shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika na ni endelevu. Kwa hiyo niwahimize tu kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Sasa hiki ambacho tumekifanya juzi tarehe 24 na tarehe 25 ni mwendelezo sasa kwamba tumekwisha toa elimu, sasa tunaanza kufanya ukaguzi na utaona kwamba matokeo yake ndio haya, kuongezeka kwa kiasi cha dhahabu ambacho kilirejista katika masoko yetu, na tunategemea wiki hii hali ikawa ikaboreka zaidi ya kiasi cha dhahabu ambacho kitafika kwenye masoko yetu. Nichukue fursa hii kutoa rai tu kwa wafanyabiashara wa madini, kwa wachimbaji wa madini kwamba ni kosa kabisa kufanya biashara, kufanya shughuli za madini bila kuzingatia sheria ya madini na kanuni zake, na ni wataarifu tu kwamba serikali iko macho na vyombo vyake vyote vinafuatilia biashara za madini hapa Kahama, na atakayebainika kukiuka taratibu hizi atachukuliwa hatua stahiki za kisheria.
Wanaotorosha madini wanafanya jambo sio jema, kwa sababu tumewekewa soko na hakuna sehemu ambayo utapata madini ushindwe kwenda kuuza. Sasa ina maana wao wapotofu wa nidhamu wanatakiwa wachukuliwe hatua kubwa. Kwa nini watoroshe na soko lipo? Tena bei ni nzuri sasa hivi, maana dola iko juu na bei ni nzuri. Kwa hiyo wachukuliwe hatua hao wanaotorosha madini. Kwanza wanatuharibia kazi zetu. Sisi tunafanya kazi kwa uaminifu, wakija kushikwa wao nao unaweza ukasukwa sukwa ukaambiwa labda nao unatorosha, kumbe utoroshi. Unaingia kwenye mkumbo bila sababu. Kwa hiyo hawa watu wakionekana wachukuliwe hatua kali sana. Serikali mimi naiambia waboreshe haya masoko, pawepo soko la dhahabu, watu wasitoroshe na bei zieleweke vizuri, ziendane kidogo, maana wengine wanafata bei. Sasa bei ikiendana endana kwa kweli hawatatorosha. Kwa hiyo serikali iwe na umakini wa bei. Bei elekezi uwepo, iridhishe, maana uchimbaji nao ni mgumu. Utakuta mtu anatumia gharama kubwa anapata kipato kidogo. Kwa hiyo sasa inampelekea yeye apate kishawishi. Lakini serikali inavyoelekeza sasa hivi ni bei nzuri, hata serikalini bei ni nzuri. Mimi nashangaa kwa nini wanatorosha na bei ya madini ni nzuri sasa hivi. Na serikali imetengeneza mazingira mazuri. Ukipata dhahabu, masoko yako wazi mpaka siku ya Jumamosi watu wanauza dhahabu.
Changamoto kama ulivyoniuliza hasa kwamba mwandishi kwamba inatuathiri nini kuhusu na wale wanunuzi wanaonunua kinyume na utaratibu wa serikali. Ni kweli tunapata changamoto sana, kwa sababu sisi ndo tunaolipia kodi ya majengo, alafu mali hatuzipati, zinapitia nje ya utaratibu wa serikali. Ndo changamoto sana inayotuathiri. Endapo mali zote zingekuwa zinakuja hapa sokoni, tusingekuwa na changamoto yoyote ile ya kuweza kufanyaje kufeli, na serikali ingekuwa inapata mapato yake au kodi yake vizuri, kwa sababu sisi hapa tunapata changamoto, tunalipia stahiki nyingi za serikali ambazo tunatuathiri. Kuna kodi, tuna mizani ambapo inatuathiri, kwa sababu usiponunua kuna matumizi, unawafanya kazi. Inatakiwa tu serikali ijitahidi iweke miundo mbinu ya kuweza kuwamiliki au kuwadhibiti watu wanaofanya kazi kinyume na utaratibu wa serikali.
Kuna tetezi ambayo inasambaa, wafanyabiashara ambao wanafanya biashara nje na soko, kwa kweli wanatuathiri sana. Saa nyingine unakuta soko linakuwa hafifu upatikanaji wa mali kwa sababu ya wafanyabiashara ambao wako mitaani. Ndio maana unakuta siku zingine mali tunazikoswa kwa siku Makusanyo ya siku mnaweza mkafeli kwa hiyo siku, kumbe wanaosababisha ni wafanyabiashara ambao wanazunguka mitaani. Cha kufanyika labda ni serikali yenyewe tu itakavyoamua kuwafuatilia hao watu, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kusema kwamba tusemaje. Sisi wenyewe ni wafanyabiashara ambao tunategemea mali kuzipata hapa, lakini swala la mitaani huko ni swala tu la serikali yenyewe itajua ifanyaje. Hapana, kwa kweli hatujawahi kushirikiana na serikali kwa sababu hiyo ni nje ya uwezo wetu sisi. Hatuna nguvu sana kusema kwamba labda tushirikiane na serikali. Serikali yenyewe ndio itajua la kufanya.
Yaani hamwafahamu watu wanaofanya biashara hiyo?
Sasa toa wito kwa serikali kwamba tunaiomba serikali ifanye moja mbili tatu ili sisi tuweze kuendeleza soko letu vizuri la Mwime. Unapataja na Mwime sasa hapo kwamba soko letu la Mwime la dhahabu. Sawa.
Kimsingi tu tunaiomba tu serikali yenyewe ijaribu tu kupambana na watu ambao wanakiuka na ununuzi wa tofauti na sokoni. Serikali yenyewe ndio itachukua maamuzi ili kusudi tusaidie tuwe tunapata mali kwenye masoko yetu.